Asante. Kwa majina naitwa John Kirua, ni afisa habari halmashauri ya jiji la Mbeya. Nakiri kwamba ugonjwa wa kipindupindu upo katika jiji la Mbeya, lakini tunashukuru Mungu kadri tunavyozidi kwenda mbele, tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kupunguza. Labda tu niseme ugonjwa wa kipindupindu katika jiji letu la Mbeya uliripotiwa mnamo tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka huu, na mpaka sasa tuna takriban miezi 4 tokea uripotiwe ugonjwa huu katika jiji letu. Tumeshahudumia wagonjwa takriban wagonjwa 60, na kwa bahati mbaya hivi majuzi tu siku kama 3 zimepita hapa ninavyozungumza, kuna mgonjwa mmoja amefariki, na huyu mgonjwa amefariki kwa sababu ya kuchelewa kufikishwa katika kituo cha afya. Kwa zile dalili zilionekana mapema, lakini wale ambao wanaishi nao walimchelewesha kumpeleka katika kituo cha afya, na huyu mgonjwa alitokea wilaya amini halmashauri ya jirani kwa maana Mbeya vijijini. Kwa hiyo walikosea pia sehemu pa kumpeleka, wakampeleka tu hospitalini ambako sio kwenye kituo. Kwa mpaka kurudishwa katika vituo vya vinavyohudumia watu wa kipindupindu, tayari ilikuwa imeonekana ameshachelewa na akafariki. Kwa hiyo ugonjwa huu uliingia kwa kasi sana. Kwa hiyo kama halmashauri ya jiji la Mbeya ama serikali tulijitahidi kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba tunapunguza kasi ya huu ugonjwa, na hivi ninavyoongea tu tumebakia na mgonjwa mmoja tu kwenye kile kituo chetu ambacho tunahudumia wagonjwa wa kipindupindu, na jana ameruhusiwa mtu mmoja, na huyu mmoja ambaye amebakia kwa leo hii, basi tunaendelea kumfanyia huduma, anaendelea vizuri, na kama hali itakuwa inaendelea vizuri, basi kwa siku ya leo tutaweza kumruhusu ili pale kusibakiwe na mgonjwa yoyote ambaye anaumwa kipindupindu.
Wito wako ni nini sasa kwa wakazi wa jiji la Mbeya kwa ujumla kwenye swala zima la usafi katika maeneo yao?
Wito tu niseme, mgonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa ambao unasababishwa na uchafu. Kwa hiyo kwa wakazi wa jiji la Mbeya wahakikishe kuwa maeneo yao yanakuwa safi, lakini sambamba na hilo wajitahidi sana sana kutumia vyoo bora, maana kinyesi ndio kinaleta sana huu ugonjwa. Kwa hiyo vyoo bora, na wanapotoka vyooni basi wahakikishe wananawa maji kwa mikono na sabuni, kwa maji safi na sabuni, ili kuhakikisha kwamba haya maambukizi yanakuwa hayapo kabisa. Kwa hiyo tu katika kipindi hiki cha mvua pia niseme kwamba kuna watu wana tabia ya kufungulia maji machafu kwenye mitaro mbalimbali ya maji. Waache mara moja hiyo tabia, na operation inaendelea. Unaweza kuona hata juzi hapa tumekamata watu ambao wanatiririsha maji. Kwa hiyo kuna faini kubwa sana ambayo mtu anashikwa kuanzia 200,000 mpaka milioni 1 kwa mtu ambaye anafanya hii kazi kwa makusudi, kwa maana kuchafua mazingira kwa kufungulia vinyesi kupita katika mitaro mbalimbali ya maji, kwa maana ya kusingizia mvua imenyesha. Kwa hiyo kwa watu kama hawa tunawachukulia hatua kali, kwa sababu kwa kufanya hivyo tayari unahatarisha maisha ya watu katika maeneo mbalimbali ya halmashauri ya jiji ya Mbeya, hususan na kuletea ugonjwa wa kipindupindu.